Sasa ndo changamoto ya marefali yetu.
Lakini unaona mnyama anaanza kukaa kwenye njia.
Kwanza nahisi bado wanaendelea kukosa furaha kwa sababu wa timu yao jinsi inavyocheza na mashabiki wanavyocheza na jinsi wenyewe ukisikia hata wasemaji wao wanakuambia bado ina changamoto. Kama umemsikia kweli Benchika kabla mechi ya jana amezungumza, amesema timu yake haichezi vizuri. So mimi Benchika mwenyewe afurahishwi na timu yake. Sasa jenga shabiki na kuaje? Sasa kwa kipekee lazima tuambie ni dirisha dogo hili, na bahati mbaya wamefungiwa na FIFA, ni hawaruhusiwi kusajili. Na mwaka huu dirisha dogo hili mwaka huu hawezi kusajili mchezaji yoyote wa kimataifa. Yaani hiyo mimi I swear, yaani niko lazi kabisa hata kula kiapo. Hawezi kusajili kwa sababu amefungiwa. Wandani hapo wataruhusiwa kwa sababu ni kawaida. Lakini wachezaji wa kimataifa hawaruhusiwi. Walikuwa wanataka kumtoa kwa mkopo Miquissone, Miquissone amegoma. O nani huyu Abini Kramu alikuwa anataka kumtoa kwa mkopo, kumuuza, kumrudisha katika timu ndogo ndogo. EF Abini Kramu amegoma. Sasa timu ambayo imefungiwa na timu inacheza vibaya na timu haipati matokeo, kwetu sisi haina hofu. Na tulisema tumesimamisha mtandao wa 5G katika bara na barani Afrika tumesimamisha mbele ya Asasi. Sasa tunataka tusimamishe katika ardhi ya Zanzibar, tushasimamisha. Amepigwa Jamhuri chuma 5. Bado yeye tunataka tumpige bara na visiwani, tumpige chuma 5. Na mimi naombea kwa Mungu robo finali nisipangiwa timu yoyote, nipangiwe na yeye. Hii nianze mwaka 2024 kwa dozi kubwa kwa kumchapa yeye. Na kwa timu yao ya jana ile nikimkosa msimu huu katika mashindano ya Mapinduzi goli 7 goli 10 siwezi kumfunga kwa sababu na inaonekana mashabiki wengi wa Simba wanaumia sana Yanga wakifunga magoli machache, kwa sababu washazoea Yanga kukutana na timu mbovu mbovu kama Simba, si Jamhuri, si KMC, wanapigwa chuma 5-5. Sasa tukutana na timu ngumu kama wa Sudan wapiga chuma 2, mashabiki wa Simba wanalalamika, "Hey, kwa nini mnashinda chuma 2?" Hapana. Tunakufunga kulingana na ubovu wako. Yaani wewe tukufunga chuma 5 kwa sababu ni mbovu. KMC amepigwa chuma 5 ni mbovu. Hasa amepigwa chuma 5 ni mbovu. Kwa hiyo ukikuona mbovu na kupiga chuma 5. Azam kidogo wako strong, tumepiga chuma 3. Unaelewa sio? Yaani sisi tunakupiga kulingana na dozi zao. Kwa hiyo wana wivu kama watoto wa kike yani.
Mwalimu sawa, huyu ni cheche za mwalimu Yanga ambaye tumekutana naye mitaa ya Makumbusho hapa, tunazungumza naye mambo mbalimbali ya kandanda. Bwana, twende sawa, tumsikilize mwalimu. Tuanzie hapa. Augustine Okrah ambaye alitemwa kwa wananchi, alitemwa kwa Msimbazi, alitemwa Msimbazi, akaenda Bechem United. Wananchi mmerudi pale pale, mmemsajili Augustine Okrah. Mwalimu, mara nyingi wewe ni mzee wa takwimu, wewe ni mzee wa historia. Tuambie kwa nini mmemfuata Augustine Okrah ambaye watu wengi tunaamini Simba pale alifeli?
Kwanza lazima nianze kwa Kisugu. Jana nimeona interview ya Kisugu alizungumza. Bahati mbaya, unajua kitu kimoja. Kisugu muda mwingine anakuwa kama simu. Unajua simu kuna ile button na jumlisha, si ndio? Wanafahamu kuna jumlisha na kuna hasha, najua Kisugu. Muda mwingine akili zinamkaa sawa, lakini muda mwingine akili zinakuwa chenga. Anawaambia tena dunia, Magician Augustine Okrah ni Muislamu. Unaelewa? Mdogo wangu Kisugu namwambia kwa sababu hajapata kwenda Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar hajaenda kwenda mashindano msimu huu. Akithibitisha kama Augustine Okrah ni Muislamu, namlipia boti ya Zanzibar kwenda na kurudi, kula na vingilio. Ukienda kwenye peji ya Yanga wameposti, ngoja mdogo wangu nisaidie. Wameposti Okrah anapiga njia ya msalaba. Hem, tusaidie. Wewe kidogo ni mwandishi mkubwa mdogo wangu. Wewe ni mwandishi mkubwa. Tusaidie. Huyu si Okrah. Tumwangalie Okrah. Anapiga njia gani hiyo? Njia gani?
Msalaba.
Ya msalaba ni watu wa dini gani?
Hapo sasa tuambie.
Wewe nimekuuliza wewe kwa sababu ukamwambia vitu vingine asizungumze bila kufanya research. Nikisema Augustine Okrah mchungaji ana vina saba, mcha Mungu, mtu mwenye hofu ya Mungu, nikisema ni Mkristo safi, maana yake namaanisha kwa sababu nilishafanya research. Hii kuna peji ya Yanga anamweka Augustine Okrah kabla mazoezi anapiga njia msalaba. Baada ya mazoezi anapiga njia msalaba. Akiingia uwanjani anapiga njia msalaba. Akila anapiga njia msalaba. Kwa huyu ni Mkristo. Sasa hii kampe ndugu yako Kisugu, kamwambie Augustine Okrah nani? Kwa mwalimu wa kudanganya. Mimi ni mwalimu, kazi yangu kuu ni kutoa takataka vichwani mwa mashabiki wa Simba. Kazi yangu kuu ni kuwafundisha dunia, ndio kazi ya mwalimu.
Si ndio? Kushape the behavior, yani kuondoa zile tabia, kutengeneza tabia nzuri kwa wanafunzi na kwa jamii. Kwa mimi siwezi kuzungumza bila kuwa na utafiti. Hii maana yake siwezi kuwa mwalimu. Sifa kuwa mwalimu lazima uzungumze ukiwa una utafiti.
Taifa linakutegemea.
Taifa inategemea, yani serikali imeweka fedha kunisomesha. Serikali imeweka gharama kubwa kunisomesha kupata maarifa. Na haya maarifa nawapa bure kina Kisugu, baadaye wanataka kupotesha taifa. Sasa hiyo ni changamoto. Okrah ni mcha Mungu. Hajaondoka kule kwa sababu ya vyovyote. Ameondoka, akiondoka Simba alikuwa na goli 4 na assist 1. Kama unakumbuka, si ndio? Tafuta viunga vyako vyote vilivyokuja vya kigeni. Ambao tumia mguu wa kushoto, viunga vyako vyote. Abini kama na goli ngapi? Sio msajili.
Si alikuwa injury.
So injury, kwani Okrah hajakuwa injury? Tunazungumza mchezaji mmemsajili, ametoa Okrah, umeleta replacement yake ni nani? Abini Kram. Kwa maana yake anatakiwa awe bora kuliko nani? Okrah. Na kuuliza hajacheza, ana goli ngapi, ana assist ngapi? Hii ni changamoto. Okrah anaenda hapa, anaenda Ghana, anaenda bench, alafu katika mechi 15 ana goli 9 assist 2. Hakuna winga kama hiyo barani Afrika. Sio Tanzania, barani Afrika na duniani. Mwenye mechi 15 mwenye goli 9 na assist 2 hakuna. Unaelewa sijui? Unaelewa si mdogo wangu?
Na
Umeelewa? Kwa hakuna winga kama mtu anabisha weka. Yanga amesema huyu mtu ana kitu. Tunamchukua hapa tunamleta katika timu nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika, haje kusaidiana kina Pacome Aziz Ki. Unaelewa sijui? Maxi Nzengeli mwenye goli zake 7 za kutosha. Unaelewa? Kwa mchezaji anaenda kukutana na chemistry ambayo iko bora na timu bora. Okrah anaanza leo katika Mapinduzi Cup. Bala lake utajua. Kwa mtu akikwambia si Okrah mlevi, sio. Mtu ambaye muda wote ashinda kanisani, ashinda Biblia, ashinda nini, hawezi kuwa mlevi. Na bahati mbaya hao viongozi wao ndio wanawapa majina. Mimi nimesema watu walevi ni viongozi wao. Viongozi wao washawahi kufungwa katika nchi hii kwa ajili ya rushwa. Nani asijua? Nani asijua katika nchi hii? Hawajafungwa pale kwa ajili ya rushwa.
tuiambie dunia.
Ndio nakwambia wewe, nani asijua? Nikisema na maana na sababu, najua washawahi kufungwa kwa ajili ya rushwa katika nchi hii. Wamefungwa pale mahabusu, nani asijua? Viongozi wao katika kipindi cha uchaguzi walisema waliuza magari. Mtu aliuza magari katika taasisi huyo ni nani? Sio mwizi. Sio mwizi. Kwa maana yake tukisema ni walevi, ni wezi, wala rushwa, hiyo imethibitishwa na wamefungwa. Kwa maana yake viongozi wao wanatengeneza majina mabaya kwa wachezaji ambao wanawadai maslahi yao. Wakidai tu maslahi wanatengeneza majina mabaya. Leo Macha anadai pesa zake. Wamekubali anadai pesa za, wamempa jina baya, wanataka kumuondoa katika mfumo. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa nyie waandishi lazima mkapaze sauti, mkawaambie na dunia. Sisi hatuhitaji katika dunia ambayo imesabika. Watu ambao wameenda shule, Mungu ameumba Tanzania kama taifa teule lake. Watu wachache wakuja kuharibu taifa, lazima tuwashikishe adabu. Kwa nyie mkawaambie kwa viongozi wao washakuwa rushwa, walevi, wezi, wao viongozi wao, sio sisi brother.
Sio chuma.
Sisi kaka, umemwona huyu? Na kuonesha wewe mdogo wangu, sababu vitu vingine sitaki kuonesha.
Mimi kwa sababu ni kijana engineer.
Huyu nani? Yuko na rais. Yuko na rais wa PSG jana anapewa kombe. Kaalikwa mwaliko rasmi. Rais wa vilabu vyote barani Afrika kaalikwa na rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Mechi ya PSG jana anapewa kombe, rais Injila.
Sasa
Mwenzake yupo huko, yupo Kilwa huko. Anatafuta ubunge sasa hivi.
nani?
Utajua mwenyewe.
Nani mwalimu?
Chief Mangungu wa Msovero. Yuko Kilwa, mwenzake anaandaa, sikiliza.
Anatafuta uongozi wakati tayari anaongoza Simba.
Sikia bana. Kuna achana, kula nalipwa kule.
Mwalimu vipi? Ah, bwana wewe. Wewe mwalimu vipi?
Sikiliza basi.
Ndio.
Brother, nakwambia ukweli. Rais Engineer Said anataka kusaidia mpira wa nchi. Yuko na rais wa PSG.
Mpira wa Yanga sio.
So nchi hii ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Sio rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Mwalimu wewe vipi bwana mwalimu?
Mavala. Engineer Said sio rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Sawa.
Ah, haujajibu. Ni ndio sio?
Yule rais wa Yanga.
Ndio. Ni ndio, si ndio? Lakini vile vile ana kofia rais wa nani? Wa klabu kubwa barani Afrika na ukanda wa CECAFA, Young Africa. Kwa vilabu vyote barani Afrika rais wao ni Engineer Said. Ndio yuko Ufaransa na PSG wanapanga mipango na rais wa vilabu vyote Ulaya, rais wa PSG. Hoja yangu ni nini? Hoja kuwa rais wa ukweli anahangaika kushughulikia changamoto za vilabu vyote barani Afrika, Simba ikiwemo. Lakini rais wao yupo Kilwa anatafuta ubunge 2025.
Mbona huyo rais wenu ameshindwa kuleta striker?
Striker ndio mimi nikuuliza, wewe nikuuliza, katika mapinduzi yote timu gani imefunga magoli mengi? Katika mechi, yaani chukua mechi mbili, timu gani imefunga magoli mengi?
Na nimekuza swali jepesi. Hii inaonekana Yanga ana striker haifungi magoli. Tafsiri yake maana yake katika Mapinduzi, timu ambayo Yanga inatakiwa isiwe na goli hata moja, au timu inaongoza kwa magoli mengi ni Yanga Afrika na magoli 7. Katika mechi zile kuchukua mechi na magoli Yanga ndio inaongoza. Unaelewa? Hao ndugu zako wanasema wenye striker. Jana ameshinda chuma 3 na juzi chuma 3. Sisi wala goli 6. Wenye striker na goli 6 ambao na striker na goli 7. Wenye striker amepigwa chuma 5. Timu gani ina striker? Wewe niambie katika nchi, timu gani ina striker? Umesema Yanga sana striker. Tuambie vilabu vingine bwana, timu hii ina striker, timu gani ina striker?
So wana Yanga mli kutaka
Wewe useme, usiambie wana Yanga. Wewe unazungumza swali lako wewe kama mwandishi. Niulize mimi, timu gani katika vilabu vyote ligi kuu Tanzania bara yenye striker ambayo inamzidi Yanga?
yupo
Nitajie timu gani
Simba.
yenye striker na magoli mangapi?
Sega.
Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 13. Ndio timu ambayo imefunga magoli machache kati ya timu tatu, timu ambayo imefunga magoli machache ni wao. Haina striker. Ndio maana leo sikiza, Jeni Bareko anasema, umesikia Jeni Bareko anasema striker.
John Bereke yupo pale.
Striker ni wala jana tu.
Eh?
Captain John Bocco.
Ah, ndio yule ndo sio.
Striker na sisi.
Ah, bwana mwalimu wewe. Acha hizo.
Nchi ngumu sana. Yaani sasa hivi yani umesikia yani akili zao.
Legend.
Wanamtoa Moses Phiri, wanataka muondoe, wanamwacha John Bocco striker.
Super captain, fantastic captain.
Wanataka kumuongeza kumweka miaka miwili mkataba.
Anakula mitatu sio fantastic.
Hiyo ndio tafsiri. Umesikia, hiyo ndio tafsiri. Kwa sababu ina makombe mengi kuliko timu yoyote duniani. Ukisema Yanga na Simba, nani mwenye makombe mengi? Yanga na makombe 87, Simba na makombe 55. Ukisema kati ya Simba na Yanga nani ni kubwa? Yanga ni kubwa, Yanga 35, Simba amemaliza 36. Ukubwa mwingine mdogo wangu. Ukubwa mwingine ambao nyinyi waandishi mkafanya research. Timu yoyote kubwa, timu yoyote kubwa inakaa upande wa kulia.
Inakaa upande wa kulia
Mashabiki, yani mashabiki wake kwa upande wa kulia. Hiyo ndio timu kubwa. Nenda Etihad, nenda St Bernabeu, nenda kokote ufafamu wewe. Timu kubwa yoyote, ukiambiwa ni timu kubwa, mashabiki wake wanakaa upande wa kulia. Na kuuliza wewe, uwanja Benjamin Mkapa mashabiki wa Yanga wanakaa upande gani?
ukikaa upande upi? Jukwaa kuu upande wa upi?
Kokote upande, ukikaa jukwaa kuu kulia hujui. Yanga anakaa upande wa kulia, Simba anakaa upande wa kushoto. Nenda shamba la bibi. Yanga anakaa upande wa kulia, Simba anakaa upande wa kushoto. Hiyo ni tafsiri ya timu kubwa. Nenda kokote duniani. Nenda Anfield, nenda Etihad, nenda timu yoyote. Hiyo ndio sifa ya timu kubwa mdogo wangu. Timu kubwa mashabiki wanakaa upande wa kulia, timu ndogo mashabiki wanakaa upande wa kushoto. Kama unabisha, kafanya research. Na akamwambia Yanga ni timu kubwa kuliko timu yoyote kwa sababu ndio ina vikombe vingi kuliko timu yoyote. Sisi
Mapinduzi mnataka mkutane naye au mnaogopa?
sikiliza, sina nimekwambia mdogo wangu anachekesha. Yaani timu ambayo tumefunga magoli mengi duniani.
Eh? Si mnapeleka kina Ngushi.
Sikiliza basi, timu ambayo imefunga magoli mengi duniani ni Simba Sports Club.
Ndio. Ambayo
Timu ambayo imefunga duniani magoli mengi ni Simba Sports Club. Mwaka 38 kipindi naitwa Queens.
ndio.
Nishapia goli 9-1.
Kumbe Simba ilikuwa inaitwa Queens.
Queens 38.
Hizo unanipa takwimu ambazo mimi sizijui sasa.
36 inapoanzishwa jina yake ni Queens.
Simba Queens au?
Inaitwa Queens, jina yake Malkia Queens ilipotoka ndani ya Yanga mwaka 35. 36 inaitwa Queens, 47 Eagles, 56 Sunderland, 71 inaitwa Simba Sports Club. Kipindi inaitwa Queens nipiga goli 90. Kipindi 90.
Mlimpiga goli 90.
Kipindi inaitwa Eagles.
Haya kweli haya.
Wasiwasi mkubwa, mimi nakudanganya nini?
Ah, twende.
42 shapiga goli 9-1, si ndio?
Kwa mlianza kumpiga 90.
Mwaka 91 tuwapie kipindi cha kwanza chuma 4 wakaweka mpira kwa pani wa kutokea tena. Na mwaka huu Mapinduzi Cup kwa kikosi chao kile, nisipopiga chuma 5, chuma 9, chuma 10 siwafungi tena, kwa sababu ndio timu ambayo nimeonea kuliko timu yoyote. Hata mwaka ulioisha, msimu ulioisha, timu ambayo imefunga mara nyingi ni Simba Sports Club.
Na hawa kina Ngushi.
Nani? Kwani kuna ngusha wapo?
Eh? Ndio nasema mkamwapiga chuma 5 na kina Ngushi hawa.
Na sikiliza, kwani pia chuma 5 Simba kwa nani haipo?
Ah, yani wewe si ulikuwa kwa kina Pacome. Kina Stefan Aziz.
Sikiliza, goli la Zawadi Mauya inapigwa pale Benjamin Mkapa, wao kina nani?
Wao walikuwa kina Miquissone, akina Chama.
Si ndio?
Wao walikuwa na kina Kasa.
Melian Morrison anapiga goli la faul kwa kina nani?
Kweli.
Fei Toto anapiga kule goli kule Mwanza kwa kina nani?
Kweli.
Sikiliza, yaani umesikia? Kwanza sisi kama taifa tunakosea kubwa sana. Tunaenda AFCON hatuna striker kama Christian Ngushi, yani complete striker ambaye amekamilika. Umeelewa sio?
Kama Ngushi.
Kama Ngushi tunaenda katika mashindano yale.
Kwa hiyo Simba, kwa hiyo Stars inakosa mshambuliaji kama Ngushi.
Sikiliza. Sikiliza, katika washambuliaji wa kina Kachelo, kina Sopu, sio kina nani?
Tuangushi bado nyuma. Mungu ndio kweli, yani usiogope kwa sababu watu eti chombo chako utafungiwa. Tunaenda katika mashindano, hatuna kama mtu kama Ngosha. Tunaenda na sikiliza.
Unaiambia dunia ujue
Tunawaambia sio dunia tu. Tunaenda AFCON. Ivory Coast. Si hapo kule. Yaani Ivory Coast wanakosa mchezaji kutoka ligi nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Mchezaji ambaye ni bora katika mashindano ya kabingwa msimu huu. Ndani ya mechi nne kapia mara zote kuonekana katika kikosi. Wanamkosa kama Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Alafu Ivory Coast wanataka kuchukua ubingwa. Timu kama hiyo haiwezi kuwa bingwa. Umeona? Hao ndio makosa wanafanya, washakufanya na sehemu nyingine yoyote. Kuna sehemu washamwachaga hata Brazil. Wamchaga Ronaldinho Gaucho, watu wakamwambia hapana. Wamchaga Romario wakamwambia hapana. Umeelewa sio? Kuna makosa wanafanya kama binadamu na si lazima tuambie. Haya makosa ambayo mnayafanya hamstahili kuyafanya. Ndio, atuambie katika masteka wale ambao wa national team ni nani amzidi Clement Mzize? Clement Mzize Morocco hajakiwasha hapa. Nigeria hajakiwasha. Boko anaanzia benchi, anaanza Clement Mzize Walidi. Niambie striker gani ambao wa kibongo kwa wale wote ambao wameenda anamzidi Clement Mzize?
walioenda.
Ndio nakwambia nani? Sopo wenyewe Azam ana benchi.
Yaani
Sikiliza, Sopo wenyewe Azam ana benchi. Kachara anaanza kumzidi Clement Mzize. Hapa Benistera anaanza kumzidi Clement Mzize. Tuseme kweli.
ukiwekea Ben Strike hapa na Clement Mzize
So mimi wewe kwa akili yako usiniuze mimi kwa akili yako ya kawaida. Mchezaji amecheza finali ya CAF. Mchezaji national team anaanza Boko benchi, anaanza yeye striker. Beni striker yuko chini huko anashika viatu, mwanaume anapambana juu ya taifa lake. Yaani Algeria striker kweli wanaomba sasa, huyu jamaa anaondoka ndo anapumua kina Mahrez.
Algeria huko
Hatari brother. Huyo sikia, huyo jasho lake hajaenda kumwagia AFCON Ivory Coast. Yuko Mapinduzi ya Zanzibar. Mchezaji ambao mwenye exposure na experience kuliko wao. Kakutana timu ngumu duniani barani Afrika, kashindana nazo.
kacheza finali.
Kacheza finali, chuma tano za Simba zote zinaanzia kwake, chuma mbili.
Mwalimu unakumbusha ubaya huo, unakumbusha ubaya huo.
Kamuuza Shamaloni. Sikiliza, sinazungumza reality.
Unapiga kwenye mshono mwalimu.
Yaani chuma mbili anachukua mtoto acha. Muuza Shabalala, Shabalala anaenda AFCON anasoma jezi Clement Mzize. KK hapa twende mwanaume. Unaelewa? Anasoma jezi na hivi mara Matizengele anaitika nda kuna kibendera. Huyo ndo Clement Mzize. Shamaloni anapigwa hivi, anasoma juu, anaomba msaada. Chali Benjamin Mkapa pale. Mashabiki kuna itikia chwa.
Akina mwalimu hao.
Wafamasia. Huyo Clement Mzize huyo.
Shauri sana nyinyi.
Anamwekea hizi penalty basi inapigwa goli. Watu kule mwanangu, Mo Kisugu, watu wanaondoka Benjamin Mkapa. Kaza Clement Mzize.
Kwa hiyo unasema Mzize kashawahi kuongoza watu Mkapa, kafukuza watu Mkapa Mzize.
Sikiliza. Kisugu yuko hivi anaimba Baba Jeni bye bye na kipenzi chake na kinjunga. Mvua inanyesha, anasema nitaenda kuambia nini dunia, nisema za maneno yote.
Ubaya kauleta nani?
Clement Mzize, afu AFCON hayupo.
Shida kaileta nani?
Clement Walid Mzize.
Tabu kaileta nani?
DJ Drop. Yaani sikiliza mdogo wangu. Kocha wa mpira kutoka Kongo, Papa Mwinyi Zahera, anakuambia Marseille ya Ufaransa anahitaji striker. Anakuambia kwa Afrika nimemwona Clement Mzize, Yanga anataka unimpeke Olympique Marseille ya Ufaransa. Yaani Wafaransa ni akitimamu, Olympique Marseille wanamtaka Mzize. Wewe unaenda na vitoto vidogo AFCON. Halafu nakwambia tunataka kombe la AFCON.
Mwalimu
Eti MWIJAKU atakuhamasisha mwalimu Yanga aende AFCON.
Baba Levo pia yupo.
Nchi ngumu sana. Yaani unamwacha msemaji wasemaji wote barani Afrika. Hali Kamwe amehamasisha Benjamin Mkapa wote anaenda kujaa. Unamwacha Hashim Ibwe. Unamwacha Kisauti. Eti unaenda kumchukua Baba Levo amhamasishe mwalimu ambaye hata kikosi cha kimataifa kijui.
Kwa hiyo
Kikosi cha kimataifa kijui.
Kisauti ndo nani?
Si Ahmed.
Si kwa kwamba mwalimu kwamba kaachwa Ahmed, kaachwa Ali Kamwe, kaachwa Hashim Ibwe, alafu unaambiwa Baba Levo aje kuhamasisha wewe.
Baba Levo. Yaani yeye so umesikia Taifa Stars yenyewe haijui. Wachezaji hawajui. Sasa unanielewa sio? Yaani sasa wewe umesikia? Ni kama unapewa kazi tu. Yaani wewe mchungaji uhamasishe watu waende kanisani. Biblia hujui, kanisa hujui. Unaenda kuhamasisha nini? Open your eyes. Fungua ma. Tushampeleka AFCON. Pierre Liquid.
Pierre Rifidi.
Akahamasishe. Hii ndio Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.